Mr. Nice alikuwa a Freemason member tangu mwaka 2000. Sawa sawa.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo ukiona nimekubali unioji kwamba nakuwa nimefikiria nataka ama sitaki, lakini
Mimi nimewahi kumlipa Mr. Nice zaidi ya milioni 100.
hakuna mahali kokote kwenye msiba au kanisani au wapi, hata waneo iliandikwa hii pesa aliyeleta hapa huyu ni jambazi.
Mr. Nice si mtu masikini, bali anaishi kama masikini. Ana nyumba imejengwa zaidi ya milioni 700.
Freemason ni taasisi.
Si wanajiunga Freemason. Mr. Nice ana update.
Yes, watazamaji wetu wa Connection Online TV, kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu cha mahojiano na watu maarufu, watu mashuhuri na watu wenye mamlaka mbalimbali katika nchi yetu Afrika na dunia nzima. Leo katika nyumba tunaye watu wawili, watu mabingwa, watu wakongwe, magwiji na ni miamba kweli kweli. Wa kwanza tuliye naye leo basi ni mfalme wa Takeo na gwiji wa Bongo Flava, Lucas Mkenda Mr Nice. Na mtu wetu wa pili tuliye naye ni mtu mwenye mamlaka kubwa katika mambo ya kijamii na mambo mengi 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 sana, ambaye yeye mwenyewe baadaye atatufahamisha au mimi nitakufahamisha kwa kupitia chaneli yetu hii tuipendayo ya Connection Online TV. Basi bila kupoteza muda kabisa ni kupeleke moja kwa moja kwa Mr Nice, mfalme wa Takeo, Mr Nice Lucas Mkenda.
Yeah.
Ya Mr Nice, safi ndugu yangu, niambie.
Mambo vipi? Ah, salama kabisa.
Ya, tumekuita ndani ya nyumba leo hii hapa baada ya kuona kuna mambo ndani ya mwezi huu na ndani ya wiki hii, mambo makubwa yamejitokeza, mambo mazito.
Ndio.
Sitaki kuyazungumza sana mambo yao kwa sasa, ila mbele tutayazungumza, lakini watazamaji wetu wanapenda kwa faida ya wale ambao wamekuja katikati hawakuwahi kufaidika katika ule ufalme wako, hawakuwahi kubahatika kuona ule ufalme wako, wakufahamu wewe ni nani vizuri. Historia fupi kidogo.
Nadhani wengi wanamfahamu Mr. Nice, lakini maybe hawajamuona, hawajakutana naye. Na hiyo nasema ni kweli kwa sababu wengi wamekuja katika uzao wa kizazi cha sasa. Lakini nashukuru kwamba hata wale ambao hawakuwa na mimi pale kitambo, kimaanisha wadogo zangu ambao wamechipukia sasa hivi, nashukuru kwa sababu wananitambua, kwa sababu wanachoimba ni mimi ndo nilianzisha. Kwa hiyo wananitambua vizuri sana, wanaendeleza ile legacy yangu bado ipo inaishi, japo mimi bado naishi pia. Niwashukuru sana wote, tukitaja kwa majina hawataenea wote, lakini labda nitaje baadhi ya wale watatu, tukianza na kama kina Harmonize, Rayvanny, Diamond Platnumz, kina Alikiba. Alikiba bado alinikuta pia, japo yeye naye ni mkongwe siku hizi kwa sababu naye alikuwa kitambo before hao wengine. Na wengine wengi. Nimekuwa na kijana wangu mdogo, rafiki yangu sana, Mario, hao wote hawakuwa nikiwa, lakini wanatambua uwepo wangu. Kuna watu wanaimba reggae sana sasa hivi kwa sababu ya Bob Marley, lakini hawajamuona Bob Marley. Kwa hiyo ile legacy ya Bob Marley inatembea na wao. Kwa hiyo Bob Marley bado anaishi. Kwa hiyo Mr. Nice bado anaishi. Kitu ambacho nataka kusema kwamba ifike mahali wakongwe tupende tunapopokezana vijiti. Unaona? Mr. Nice huwezi kuwa Mr. Nice milele. Walikuwa kina Michael Jackson wameondoka, lakini wale make sure wameacha Michael Jackson wengi duniani. Unaona? Mr. Nice yupo. Lazima na mimi nitengeneze Mr. Nice wengi. Kila mtu anakuambia nilikuwa natamani kuimba kama Mr. Nice. Tofauti na Mr. Nice sijawahi kusema nilikuwa natamani kuimba kama, kwa sababu mimi I have my own style, Takeo music style, ambayo hiyo dunia nzima hakuna mtu ana style yake, ni Mr. Nice anayo tu. Unaona bwana, ndio mwanzilishi. Labda na wengine huko Ulaya siwajui, lakini kwa mimi ni mimi. Kwa hiyo vijana wote unaona sasa hivi wanamuziki wengi wanasema tulikuwa tunatamani tuimbe kama Mr. Nice, na wamefanya kuimba kama Mr. Nice. It means kwamba Mr. Nice bado anaishi. Hiyo ndio heshima kubwa ambayo naringia na natembea nayo kifua mbele.
Asante sana Mr.
Yeah.
Nice. Watazamaji wetu wa Connection Online TV, kama mlivyomsikia Mr. Nice ametoa introduction fupi ya yeye ni nani. Lakini leo kuna mambo mawili tuliyomuitia hapa ambayo ni muhimu sana. Nitayazungumza baada ya muda kidogo, lakini labda niwatambulishe aliyeko pembeni yake ni nani. Huyu ni mtu mwenye mamlaka kubwa Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Anafahamika kama kwa jina la Master Sure, Maitre Sure.
Ni mtu si mtu mgeni kwa watu, anafahamika kwenye social medias na mitandao mingine ya kihabari. Kwenye akaunti zake ukienda kule utamfahamu ni nani nani. Leo nilitaka tufahamu kitu kimoja tu kwake, kwa sababu nimepata taarifa ya kwamba yeye ndiye mhusika mkuu wa kumleta Mr. Nice kutoka nchini Kenya. Master Sure, hebu tuambie hili jambo, wewe unahusika vipi na Mr. Nice kwa sasa?
Asante ndugu mwandishi wa Connection Online TV. Na leo nisiwe mwingi wa maneno mengi kwa sababu nimezungumza sana. Jina langu naitwa Master Sure, moja kati ya viongozi wa mamlaka yenye weledi mkubwa kwa ulimwengu na Afrika mzima. Baadaye tutakuja kuzungumza na nitatoa wasifu wangu. Mr. Nice ni rafiki ambaye nimesikiliza muziki wake zaidi ya miaka 20. Lakini si shabiki wala rafiki tu. Mr. Nice amekuwa mmoja ya miongoni ya wanamuziki niliowapenda kiachana na mamlaka yangu. Mr. Nice pia kule Kenya ni partner wangu wa kibiashara. Watu wengi hawalifahamu hili. Business partner. Lakini Mr. Nice pia ni moja kati ya walezi wa akademia ama akademi zangu. Tumeanza kuwa marafiki, ndugu, majamaa, kiachana na imani zetu zaidi ya miaka 20 imepita. Kwa hiyo basi, sababu kubwa, ziko sababu mbalimbali ndugu mwandishi, lakini moja kati ya sababu kubwa nilimwambia njoo rafiki, kwa sababu siku moja ninakumbuka aliwahi kuniimbia nyimbo akasema, upendo wangu mimi na wewe rafiki hautafika mwisho. Ni zaidi ya miaka 20 nyimbo hiyo aliniimbia mimi, lakini mpaka leo ninayo nyimbo hiyo, na kipindi hicho tuna kaseti. Niseme ninayo kaseti hiyo. Vijana wa sasa hawajui maana ya kaseti. Kwa hiyo nyimbo ile ya upendo wangu mimi na wewe rafiki hautafika mwisho, niliamua kukumbuka, nikasema bado kama yeye aliniimbia nyimbo hiyo, basi bado na mimi ninaweza nikafanya jambo, kwa sababu hata mimi upendo wangu na yeye bado haujafika mwisho.
Utafika mwisho.
Yes, kwa hiyo niliamua kumuita ndugu yangu Mr. Nice kwa kuwa kama alivyozungumza kabla, yeye ni mwanzilishi wa Takeo Music Style na si mwanzilishi wa Tanzania, Kenya na Uganda. Mtu ukimwambia Takeo hajui maana yake nini, lakini yeye ndiye mwanzilishi wa mziki wa Bongo Flava.
Maana yake nini?
Wako waanzilishi wa miziki mingi, reggae wako hapa, wako waanzilishi wa miziki ya hip hop kina Sugu, Jongwe, wataalamu kabisa wale watu ni untouchable na nawaheshimu sana, na hata hicho alichokifanya tutakizungumza baadaye. Lakini Mr. Nice, unaposikia hadithi ya mziki wa Bongo Flava, kama unaweza kunitajia mwanzilishi wa mziki wa Bongo Flava, kama sio Mr. Nice, naomba mje mniambie ni nani alianzisha Kuku Kapanda Baskeli. Na ndio maana leo tunasikiza mapiano na vitu vingine. Kwa hiyo kwa ufupi tu, nisiwe mzungumzaji, kama utaniuliza swali lingine, nimemuita Mr. Nice kumpa heshima yake. Nimemuita Mr. Nice kumpa tunzo yake. Nimemuita Mr. Nice kuonyesha urafiki wangu mimi na yeye. Nimemuita Mr. Nice kumshika mkono. Lakini acha tu kumshika mkono, Mr. Nice tumeshikana mikono kwa miaka mingi. Asante.
Asante sana Mr. Sure. Nina maswali mawili matatu ya kuuliza, lakini kabla ya hapo nirudi kwanza kwa bingwa mwamba wa Takeo, mwamba wa Bongo Flava, Lucas Mkenda, Mr. Nice.
Yeah.
Mr. Nice, nafahamu makazi yako kwa sasa ni jijini Nairobi.
Na nimejaribu kufuatilia fuatilia sana, nafahamu Nairobi unaishi katika maisha ya kiwango cha aina gani. Ukiachana hizi habari nini na nini, unaweza sema Mr. Nice kuna hiki kuna hiki, lakini nafahamu maisha ya kule unaishi ni maisha ambayo mtu kama anayashuhudia leo ni ngumu kumpita Mr. Nice bila kumpa heshima yake. Huku Tanzania tumeambiwa Master Sure ndio ulimfuata Master Sure hapa, na siku chache zilizopita kuna tukio lilijiri, kuna klipu zilisambaa zikaonekana kama vile ulikuja kwa Master Sure kwenye mambo fulani fulani, nitayazungumza, lakini kabla ya huko, nini mahusiano yako ya wewe na Master Sure mpaka kufikia mahali hapa sasa? Leo Master Sure anatuambia ule wimbo wa rafiki yangu kwamba ulimuimbia yeye.
Ndugu mwandishi, labda tu tuweke mambo sawa. Kwanza nitashukuru kama utashukuru kwa kuomba Mwenyezi Mungu amekubariki leo ukaongea na mimi. Mimi ni mgumu sana kwenye mambo na interviews. Sipendagi interviews kwa sababu mimi sio mtu wa kujipambanua. Nasemaga waache waongee wanachoongea ili mimi niendelee. Kwa hiyo ukiona nimekubali interview yako no matter which TV, ujue nimekuheshimu sana. Kwa sababu hakuna mtu atajitokeza kwenye TV sijui waandishi wa habari aseme na I need to promote you. You promote Mr. Nice. How?
You can't.
Mr. Nice is already promoted years, years and years back front. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo ukiona nimekubali unioji kwamba nakuwa nimefikiria nataka ama sitaki, lakini hakuna kitu naomba kutoka kwako. Mimi nilishamaliza hizo mambo, nilishamaliza. Kwa hiyo shukuru kwa mimi leo kukubali kuwa interview na wewe. Mimi na Mr. Sure tumetoka mbali. Tumetoka mbali sana. Huyu sio mtu wangu wa jana. Tumejuana. Na unapotaka kumfuatilia mtu unaanza naye kitambo. Unaona? So namjua sana Master Sure, Master Sure anajua sana. Na hapo ndo tukakula meta amini.
Yamini, yamini, yamini.
Ile yamini kwamba ndugu yangu wewe ni ndugu yangu.
Yeah.
Msiwe surprise sana mkiona hata kwenye birthday ya bibi yangu akitimiza miaka 100, Master Sure alikuwa ni mwambata wangu mkuu kwa kila jambo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na nadhani clip zipo waliziona. Ni kwa sababu ya urafiki. Kwa sababu niko na marafiki wengi naweza waalika, lakini huyu si rafiki, ni ndugu sasa. Yeye ndo alinipa heshima ya kunitoa Nairobi kuja hapa kwa ajili ya matukio yetu mengine ya kijamii, mengine ya kwetu binafsi, hata na ya kiimani na vitu vingine. Tuna movies pia zinaendelea, tuna studio session zinaendelea, na akashirikiana vizuri na tukashirikiana vizuri na Mr. Sugu Jongwe kwenye nilichokuwa nastahili kupewa tuzo ya heshima ya Bongo Flava Honors. Nadhani tutaiongelea baadaye vizuri. Kwa hiyo nikajipata nimekuwa hapa. Amekwambia tuko na academy ya music, tunafundisha vijana vipaji na waweze kuinuka. Hatukatai kwamba hata sisi tulisaidiwa pia, japo sio kwa kiwango kile, lakini tulisaidiwa. Wanasema kama wewe ulikuwa unaenda shule na malapa, usifanye mtoto wako naye lazima aende shule na malapa. Hapana, sema sitaki mtoto wangu apitie pale au shida nilizozipata mimi, lazima akae vizuri. Unaona, ndio maana tunasema sisi tukiwa tunaanza kuhaso mambo na music industry ilikuwa iko vizuri, hakuna mtu alikuwa anatutambua so far, lakini tuling'ang'ana kuibadilisha ionekane kwamba ni sisi tunahitajika na ni kitu kinawezekana. So hatutaki na wa vijana wa sasa hivi wanapokuja wapitie maisha magumu ya industry. Ndio hata tunawaambia kujeni, tuna chuo kimesajiliwa, kina makaratasi, kina kila kitu. Tunaita watoto waje wajifunze, wa kucheza, wa kuimba, wa kupiga violin, wa kupiga guitar, wa kupiga drums, hivyo vitu vyote tuko navyo. That is the academy ambayo sisi tunajenga. Hicho ndo kitu cha muhimu, sio kuijenga, iko na ina wanafunzi.
Na hicho ndicho kilichokutoa Nairobi kuja hapa kupitia kwa Master Sure.
Ni kitu exactly. Na heshima yangu nikapewa, lakini tukasema siwezi kugeuza mara moja, lazima tu, kwa sababu ni vitu hata Nairobi tunataka kuvifanya pia.
Sawa sawa, nitarudi kwako kwa swala la nyongeza, lakini kabla ya hapo nirudi tena kwa Master Sure kidogo. Master Sure, juzi ilifanyika event moja kubwa sana, event matata ndani ya Villa Park Club. Ilitumbuizwa na Mr. Nice, alikuwa host wa hiyo event ni Mr. Nice, lakini Master Sure ulionekana wewe ndio msimamizi mkuu wa ile event, na kwa taarifa ambazo tumedodosa tukapata ni ya kwamba Mr. Nice alilipwa zaidi ya milioni 10 katika ile show. Nilibahatika kupita pale nikakuta umati wa watu wamejaa ndani, nikajiuliza maswali mawili: hii ni show ya Mr. Nice au ni nani? Kwa sababu nilikuta bango pale nje likionyesha yani picha ya Mr. Nice likisema nipeni heshima yangu, nipeni heshima yake. Hebu tuambie Master Sure, ulitarajia kabla ya hizo ya kiwango cha pesa ulichotoa kwa ajili ya hiyo show, ulitarajia kupata mwitiko wa aina ile katika ile show au ilitokea bahati tu?
Asante ndugu mwandishi. Sasa muda wangu uwe mchache zaidi kwa sababu nina majukumu mengine. Ndugu mwandishi, wacha nikueleze jambo moja. Show ya milioni 10 kumpa Mr. Nice ilikuwa ni kumpa hii tunzo. Sawa sawa. Sikumlipa, bali nilisema kwa ajili ya tuzo hii ya Bongo Flava Honors mimi ninaichangia kukupa maji ya kunywa. Sawa sawa, ndugu mwandishi.
Sawa sawa.
Mr. Nice ndio msanii wa kwanza, wacha nikwambie, inatufupishe maneno, kulipwa kuliko msanii yoyote yule Tanzania. Mimi nimewahi kumlipa Mr. Nice zaidi ya milioni 100 mwaka 2002. Milioni 100 kwa show hii. Mr. Nice ndio msanii wa kwanza kwa Afrika Mashariki kulipwa pesa nyingi kuliko hata wasanii wengine wote. Acha nikueleze kwa maneno machache. Lakini mimi mwaka 2002 niliwahi kulipa show na haikuwa kwenye nchi hii, zaidi ya milioni 100. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata tukizungumza hadithi ya milioni 10 ambayo alipewa kwenye stage kwa heshima, mimi sikumlipa. Mimi nilisema asante kwa sababu tuzo hii imepokelewa vizuri na mimi na support kwa sababu chakale ni dhahabu, na ile milioni 10 nazungumzia chakale ni dhahabu. Bado Mr. Nice sio mtu maskini. Na hapa watu wengi wasikie, Mr. Nice si mtu masikini, bali anaishi kama masikini. Unanielewa vizuri ndugu mwandishi?
Hebu nifafanulie kidogo hapo, sijapapata vizuri.
Mr. Nice si mtu masikini. Tangu kuingia kwake hapa na huko anakoishi, anaishi kimasikini, lakini si mtu masikini. Ni mtu ambaye anaweza kukuonyesha hana pesa, lakini ako na pesa. Ni mtu ambaye anaweza kutembea kwa miguu, lakini ako na gari. Anaishi kwa mazingira. Hii tusizungumzie kwake, mimi ndio nafahamu, nataka niizungumzie hii kwa sababu tayari yuko kwenye usimamizi wangu. Kwa hiyo nikwambie tu na watu wengi wajue, Mr. Nice si mtu masikini, lakini unaweza kuona kama ni mtu masikini. Anaishi kwa uhalisia wa maisha yake. Tukizungumza Mr. Nice mpaka sasa, ukiachana na hii show ya juzi tu, mpaka sasa ana nyumba imejengwa zaidi ya milioni 700 hapo Ununio. Mr. Nice. Ukiacha tu na tunzo hii, ukiuliza mambo mengine, nyumba ya zaidi ya milioni 700. Kama utahitaji kuja kujua, ita waandishi wengine twende tukaonyeshe. Ukiacha tunzo hii ya juzi tu, nilikutana na Mr. Nice Joburg, South Africa, Na mimi nikiwa ni mtu ambaye najitafuta kwenye maisha, lakini alininunulia chakula, akanipatia fedha ya kulala, mimi Mr. Sure. Na hii wacha watu wengi wajue, pesa ya kula na kulala nikiwa Storway. Wale watu wanaishi South Africa wanajua maisha ya South Africa Storway. Kuwa tu mtu. Mr. Nice ni mtu wa watu, acha niishie hapa. Na historia nyingi sana ya kueleza ndugu mwandishi, asante sana.
Asante sana Master Sure, Mr.
Asante sana.
Sure. Kama tulivyosikia watazamaji wetu wa Connection Online TV jinsi Master Sure alivyojaribu kufafanua mahusiano yake na Mr. Nice. Basi narudi tena kwa Mr. Nice kuendelea kujua mambo mbalimbali ambayo yametuleta leo katika kipindi hiki cha watu maarufu na watu mashuhuri. Mr. Nice, Master Sure akaeleza vitu vingi sana kuhusiana na, amefafanua jambo moja zito sana ambalo watu hawalijui kuhusiana na mfumo wa maisha yako ya undani. Lakini kuna jambo moja nataka nifahamu haraka haraka, naona muda wetu wa kipindi unakimbia, nataka nifahamu ya kwamba kuna clip fulani imeonekana onekana siku mbili tatu ya wewe na Master Sure ya kwamba mpo katika imani fulani hivi, na inaonekana kama ile imani watu wana contradict kwamba huyu bwana kajiunga kwenye ile imani, kajifuruka, kajiunga, ama ni nini alichokuwa anakifanya pale. Hebu tuambie ni nini kilichoonekana katika zile clip ambacho watu wanakuhusisha na mahusiano ya Freemasons. Kuna kitu gani ndani ya hicho kitu?
Ningependa kwanza kuwatoa wasiwasi na kutokuwaogopesha na kutokuwa wasitahamaki au kutahamaki au ile kushangaa.
Kutahamaki, ya kutahamaki, shauku, kutahamaki.
Mimi nitawaacha kwenye dilema kwamba nataka kuuliza kitu kimoja. Freemason ni taasisi. Sawa. Islam ni taasisi. Christian ni taasisi. Sawa. Waganga kienyeji ni taasisi na wamitishamba na nini, that's why wanasajiliwa. So why me? Na nikiwa Freemason, wao itawahusu nini? Itawasaidia nini ama itawapunguzia nini?
Hebu kidogo kabla hujamalizia, twende kwa Mr. Sure. Master Sure.
Wawache kila mtu na imani yake na wabaki hapo.
Master Sure. Nahisi anajaribu kidogo kukimbia kimbia hapa kidogo,
Kinachowashangaza ni nini? No, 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 no. Ni kujaribu kumwacha mtu. Mimi napenda sana kuwaacha watu na maswali wakae nayo, kwa sababu either yes or not is none of their businesses.
haikuhusu. Haikuhusu.
Haiwahusu.
Kwa maana hiyo lakini ni kweli umo kule au ulikuwemo
Unaona? And if I say yes, if I say yes, huenda nilikuwa kitambo sana. Huenda nilikuwa kitambo sana.
Kwa kifupi sio issue kujadili.
Something like that. Yaani sio issue ya kujadili kwa sababu haiwahusu. Short and clear.
Anyway, nimekuelewa. Labda
Watu wafanye kazi wapate pesa, waache kutumia muda mwingi kujadili mambo ya watu wengine. Tutakuwa tuendelei. Hakuna mahali kokote kwenye msiba au kanisani au wapi hata waneo iliandikwa hii pesa aliyeleta hapa huyu ni jambazi. Pesa ya jambazi inakuwaga nzuri akifikisha kwenye sadaka, lakini kumbe ametoka kuiiba. Hayo mbona hawaulizi? So kila mtu atembee na upande wake, my friend.
nakushukuru sana Mr. Nice, nakushukuru sana. Labda kwa nyongeza kidogo, Mete Sure, Master Sure. Hebu na wewe kwenye hili jambo una yapi ya kuambia?
Labda nisaidie kwa sababu tuko kwenye jukwaa moja.
Ndio.
Kabla kakaangu hajaongea nimalize tu nisisahau. Unajua kuna mwingiliano wa vitu vingi na kila mtu anaongea chake, huyu anaongea chake, huyu anaongea, lakini niwaambie hata hiyo imani wanayoitiliaga mashaka ni imani nzuri kuliko nyingine ukiisoma vizuri, kwa sababu haikupeleki pabaya, inakupeleka pazuri tu. Na hawa watu wote ukiwakusanya, mwisho wa siku wanasema tumuombe Mwenyezi Mungu tutafanikiwa. Na muombe Mwenyezi Mungu kila siku tutafanikiwa. Awe huyo Freemason, awe Mkristo, awe mpagani, awe nani, wote wanakuambia Mungu.
Sasa hivyo vitu tuache kwa oh, wale wanaua watu, wanaua nini, how? Wewe ulishaona ndugu yako kauawa?
Ndugu yangu hayupo.
Unaona? Na je, kama yupo utajua? Wengine hawataki kujionyesha maybe.
Asante, nimekusoma vizuri Mr. Nice.
Kwa hiyo kila mtu aache aende na njia yake nzuri.
Nitarudi kwa jambo, nitakuja kwa swali la mwisho.
Sawa sawa.
Nilitaka kidogo nipate
Oh, okay.
na utamu kidogo wa Master Sure.
Okay.
Master Sure. Mr. Nice anaeleza kwa uwazi kabisa kwamba kwenye imani yupo, lakini mimi kwangu naona kama kuna kwepa kwepa. Ni nini kilichopo ndani ya mwingiliano wa hii kitu iliyo trend hapa juzi kati ya Mr. Nice kuingia katika chama cha Freemason. Siwezi kusema kama kuingia sasa, sababu sijui anaingia au alikuwemo. Kutoka kwako, hebu waambie watazamaji wetu wa Connection Online TV ni nini kilichopo.
Takujibu kwa ufupi. Mr. Nice alikuwa a Freemason member tangu mwaka 2000. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Acha nikueleze. Na nimekueleza historia yake na maisha yake. Hapa ana update. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Na wacha nikueleze kitu kimoja kwa faida ya watu wengi. Mr. Nice sio anajiunga Freemason. Mr. Nice ana update. Ana renew. Sawa sawa. Anafanyeje?
Ana renew, ina maana alikuwepo.
Alafu nataka nikuambie kitu kimoja. Wako watu wengi, si wanamuziki tu, ambao wako kwenye hii organization ya Freemason. Wako wanasiasa, wako wachungaji, wako watu wengine. Freemasonry sio imani ya watu wanaabudu shetani. You are perish for the lack of knowledge. Freemasonry ni imani ya watu waliojiweka huru kwenye maisha yao. Michael Jackson ni wako Jack alikuwa mwanachama wa Freemason, lakini dunia na watu wengi walimpenda. Jay-Z, Tupac Amaru Shakur, Bob Marley, Lucky Dube, Pele, Cristiano Ronaldo, Messi, George Washington, hawa ni Freemason member. Kwa nini usimseme George Washington, usimseme Pele unapokuja kumzungumzia Mr. Nice? Kwa sababu ni Afrika tumefungwa uelewa. Tunaamini kuwa Freemason ni mtu mchawi, kuwa Freemason ni dini ya kishetani. You are perish for the lack of knowledge. Freemason ni imani ya kujiweka huru kutoka katika mamlaka ya Nabii Suleiman, na tunaamini kwenye Mungu. Niulize swali moja tu. Kwa nini? Kwa sababu Freemasonry ni nguvu ya mamlaka ya mtu na uungu wake na Mungu wake. Ndio maana sisi tunasema in God we trust. Nenda kaangalie ili ugundue hakuna mtu ambaye si mwanachama wa Freemason. Mashirika ya kifedha duniani au shirika la fedha IMF, International Monetary Fund, ni la Freemason. World Health Organization WHO ni ya Freemason. Nisikilize kwa makini ndugu mwandishi.
Nakusikiliza basi.
Ukiangalia mashirika ya usimamizi wa chakula yanasimamiwa na Freemason. Kuwa Freemason sio mtu wa kuabudu shetani, sio mtu wa kuangalia, tunaamini katika Mungu. Ndio maana ukiangalia katika one American dollar utaona ile piramidi kimuonyesha imani ya mtu na ufahamu wake. Siku moja ukiniuliza maswali ya kiutu uzima nitakujibu. Third eye ina mamlaka ya kujibu. Sasa leo niambie, mwanamuziki gani tajiri anayependwa kama Jay-Z duniani hapa? Lakini naye huwa ana update.
Kwa hiyo nimemuita Mr. Nice aje update. Lakini kikueleza wasanii wengi hapa Tanzania ni Freemason member. Lakini watu wanafikiri kuwa Freemason member kwamba ni imani ya watu kuingia kwenye mambo ya kafara. Ukiuliza familia ya Mr. Nice, sijawahi kusikia hata paka anakufa kwake. Let me tell you the truth. Wacha nikwambie ukweli, hata familia yangu mimi sijawahi kusikia hata mbwa anakufa kwangu. Lakini kwa sababu ya hadithi na maneno, uchokozi, uchokonozi, kutokufahamu, kuambiwa maneno ya watu, kuwa Freemason ni kujitambua. Maana yake ni nini? Freemason ni ujenzi huu, ni wajenzi huu. Wapi wameandika Freemason ni wachawi? Kwa hiyo Freemasonry, tukimtaja Beyonce, nitakutajia hata marais 12 barani Afrika,
Hapo wapo ndani ya chama.
lakini wanaweza kuwa ni marais wa chama cha soka. Tumalizie hapo. Mimi sihitaji.
Asante sana Master Sure. Maneno yako ni mazuri sana, matamu sana na yana maswali mengi, lakini kwa ajili ya wakati na muda wa kipindi chetu kwa siku ya leo
Asante, naomba nitambulishe, najua una maswali mengi na nyinyi waandishi huwa mna kawaida mnabezi kwenu tu.
ina
Hii ni tunzo ya rafiki yangu ya Bongo Flava Hanas. Nimalizie hapa na wewe utamaliza, sihitaji tena maswali ya Freemason. Nimeipokea na nimesema asante kwa sababu miaka 20 iliyopita alinisaidia nikiwa mtu maskini zaidi, lakini leo nasema naisaidia sio jamii yake, wala simsaidii yeye, naisaidia taasisi yake. Sasa tuna taasisi inaitwa Tanzania Kenya Uganda Music Style, Takeo Music Style, lakini pia na taasisi yangu nyingine inaitwa Tayoko. Kwa hiyo tutakaa na ndugu yangu hapa, tutajaribu kuangalia na kusaidia watu wenye vipaji maalum. Tunahitaji kumnyanyua kila mtu, kumshika mkono. Tunahitaji kuwafanya wengine wafanikiwe kupitia sisi. Kwa hiyo kupitia taasisi ya Tayoko Tanzania US Connection na kupitia taasisi ya ndugu yangu Mr. Nice ya Takeo Music Style, tuko tayari kumsaidia kila mtu. Neno moja tu, tutakusaidia pasipo kuwa na gharama. Asante sana ndugu mwandishi, na asante kwa tuzo hii.
Asante sana Master Sure. Labda nizungumze mazungumzo mafupi mafupi tu ya kufungia kipindi na Mr. Nice hapa. Master Sure kafafanua kwa undani sana kuhusiana na imani ya Freemasons na mahusiano yenzi, lakini wewe kama wewe una kipi cha kuongeza katika hichi alichokifafanua Master Sure? Dakika moja tafadhali kwa ajili ya muda wa kipindi chetu.
Mi niseme kwanza nawashukuru wa Tanzania, naishukuru Afrika na dunia. Imenifikisha mahali niko, mmesaidia sana, mmekuwa nyuma yangu siku zote. Mimi ninachopenda kuongeza kwamba sisi tunaishi na kila binadamu ana haki ya kuishi na kila binadamu ana mamlaka yake binafsi ambayo hayaingiliwi hata na serikali, na kila mtu anaishi kwa imani yake. Ningefurahi sana kila mmoja aamini imani yake. Ukiona unataka kutingisha kwako usitingishe na kwa jirani yako, we jitingishe tu mwenyewe. Oh, so tukae kwa upendo. Mimi naitwa Mr. Nice. Ukiona unahitaji msaada kutoka kwangu nifuate, lakini ukiona uhitaji msaada kutoka kwangu pia usinifuate, kwa sababu hata mimi ukiona nimekuambia nahitaji kitu kutoka kwako ni kwa sababu naona unaweza nisaidia, lakini kama naona huwezi kunisaidia pia siwezi kuhitaji msaada kutoka kwako. Tuheshimiane na kila mtu aende mtaa wake. Kuambiana yule ni hivi, yule ni hivi, wengi ni hivi, sijui nini, mtu karuka na ungo kapa, hiyo ni shughuli zake anafanya, au sio bwana? Kama anafanya kinyume cha sheria, maybe hiyo ni sheria itaamua, lakini kama yuko ndani ya sheria zake, mwacheni kila binadamu aishi katika ubinadamu wake. Wewe unayejiona kwamba wewe ni mwingi sana kwa Mwenyezi Mungu, wewe utanikuta mimi ndo nalinda geti la kuingia mbinguni pale ndani, tutaambiana vitu vingine. Kwa hiyo tuheshimiane.
Asante sana Mr. Nice, asante sana Master Sure. Kipindi chetu muda umetutupa kipindi chetu kwa leo tunakifungia hapa. Kama mlivyosikia watazamaji wetu wa Connection Online TV, the House of Facts News and Details. Kama mlivyowasikia watu hawa wawili tuliokuwa nao katika mahojiano yetu ya leo katika kipindi chetu cha watu mashuhuri na watu maarufu.
Bwana Lucas Mkenda, Mr Nice, mfalme wa Takeo, mwamba kabisa wa Bongo Flava. Lakini upande wa pili tulikuwa na Master Sure, Mr. Sure ambaye yeye ni mtu mwenye mamlaka makubwa katika Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Amefafanua kuhusiana na imani na yale yalikuwa yanazungumzwa siku mbili tatu kuhusiana na Mr Nice. Basi kwa leo tuwashukuruni sana watazamaji wetu wa Connection Online TV na tunawakaribisha tena katika vipindi vyetu vingine vijavyo. Ni mimi mtangazaji wako Hamisi Suba Apocalypse. Asante sana.